Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2023 kitaifa, mbele yako ni mradi wa hoteli ya kitalii Madenge Beach Resort inayomilikiwa na ndugu Leonard Matia Chindongo, mkazi wa kijiji cha Mbambabay. Ujenzi wa hoteli hii ulianza kutekelezwa mwaka 2021, unatarajia kukamilika mwezi Disemba 2023. Hoteli hii itakuwa na vyumba 25. Kati ya vyumba hivyo 23 vipo katika hatua ya ukamilishaji na vyumba viwili vipo katika hatua ya ujenzi wa boma. Kati ya vyumba hivyo 25, vyumba 18 self contained na vyumba 7 vitakuwa muunganiko wa chumba, baraza na choo apartment. Ujenzi huu utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1,500,690,000. Ujenzi wa hoteli hii utakuwa chachu kwa jamii ya kuwa utasaidia kuweka mazingira bora na kukuza utalii kusini mwa Tanzania, hususan mkoa wa Ruvuma.
Na kwa hapa pia napenda sana kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mradi wa Mwenge huu ambao unakuja kukagua hapa. Tunapenda kusema kwamba sisi Wananyasa tunajitahidi kujisukuma kwa kila hali na kumuunga mkono katika swala zima la kukuza utalii katika nchi yetu. Na katika hilo, ili wawekezaji waweze kufanya kazi yao vizuri, ni pale wanapowekewa mazingira wezeshi. Ndio maana hoteli hii tulipoona tu inaanza, tukaona huyu mwananchi amejitoa kwa moyo wote bila kujali faida itakayopatikana. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuwezesha umeme hapa umeshafika. Mheshimiwa Dr. Suluhu Hassan, Mama Samia ametuwezesha barabara kupitia TARURA, kama unavyoona huku kulikuwa ni pori, zimeshafunguliwa tayari kwa uwekezaji. Kwa hiyo nachukua fursa hii kupitia sauti hii ya Mwenge ambao unawahamasisha wananchi wote kujiletea maendeleo, lakini vijana wetu kujiletea maendeleo, mshikamano na kuhakikisha tunatengeneza ajira za aina mbalimbali, sio za serikalini tu.
Mradi upo vizuri, ni wa viwango na ubora wa kimataifa. Hongera sana Madenge. Mbio za Mwenge wa Uhuru zinapenda kuchukua fursa hii kumpongeza kaka yetu Kaka Leonard Matia maarufu Madenge kwa kazi kubwa na uzalendo na kazi nzuri ambayo umefanya, ambayo kimsingi tunaamini inaenda kukuza sekta ya utalii kwa upande wa kusini, lakini kwa upande wa Tanzania, sambamba na kuhakikisha inaenda kuongeza fursa za ajira na fursa mbalimbali ambazo zinaenda kuwasaidia Watanzania wenzetu.